Unatazama Clems TV, usiache kusubscribe, kulike na kucomment.
Baba yako alikuwa mpenzi mkuu wa hadithi za zamani juu ya wanyama na baba yake aliyemtelekeza pindi angali mdogo, ambaye wewe ni babu yako. Sikatai kukufundisha juu ya maisha ya baba yako, ila naomba tu usipuuze haya. Kipindi cha miaka kadhaa nyuma ilikuwa si rahisi kupata riziki pasi na kujishughulisha na shughuli yoyote ya kufanya. Tofauti kabisa na sasa, vijana mnaweza kukabana vichochoroni na mkapata pesa ya kula. Sina maana kwamba zamani wezi hawakuwepo, ila hofu ya Mungu na upendo vilitawala mno katika nafsi zetu. Hivi sasa bibi yako sina shamba, niliuza ili wewe usome. Sina tena kiwanja changu cha urithi, nilimuuzia tajiri aliyetoka mjini kwa shilingi 300,000 ili nikununulie begi zuri na kumalizia lile deni lako la ada lililofanya ukasimamishwa shule wiki 3 mwaka jana. Mjukuu wangu, tafadhali usipuuze haya, kwa maana nategemea elimu yako ije kunifanya nikasahau machungu ya baba yako aliyeniachia wewe, na mpaka leo hanijui kwa sumni wala barua ya bahati mbaya, ilhali anafahamu fika umri wangu umeshatafuna mwili wangu na siwezi tena kazi za kubeba maji toka kijiji jirani mpaka hapa tunakoishi. Walimwengu tumeumbwa kwa silka tofauti. Najua itafika siku watakwambia mie ni mchawi, watasema nilimroga baba yako nikamweka msukule. Usipofunga masikio yako na kusema eti umuue nyani pasi na kumtazama, basi tangu hapo hautakuwa mwenye tofauti yeyote na baba yako. Penye nia na juhudi binafsi za kutafuta hapa ishiwagi na mitihani ya kila namna. Mjukuu wangu, usikurupukie maisha kwa kuzama kwenye mahusiano na mabinti watakaosema eti wanavutiwa na wewe sababu ya akili zako nyingi darasani. Usidanganyike na maumbile yao, kwa maana hutatimiza lengo linalokupeleka na mwishowe utarudi hapa kijijini ukiwa dhoofu kwa magonjwa ya mara kwa mara. Mapenzi yapo tangu enzi na mpaka sasa. Mimi bibi yako niliyekula chumvi nyingi nimeshindwa kutambua hata kwa uchache muhasisi wake ni upi. Kumbuka, katika maisha waweza kufanya mazuri 1000 na asitokee hata mmoja wa kukupa hongera, lakini utakapokosea ama kuteleza kidogo tu watayasahau yale mema 1000 na kuanza kukunyoshea vidole kwa kukosea mara moja. Pana wazazi waliobahatika kifedha na wao pia wanasomesha watoto zao hapo unapoenda kusoma. Mjukuu wangu, usiwafuate, soma. Wenzio wakifanya vibaya wanapewa mitaji ya kufanya biashara za madini na kusimamia kampuni za magari, lakini wewe ukifeli unakuja kuwa tegemezi na kumaliza maisha yako yote shambani, au uwe kibaka, kisha hatima yako iwe moto uendao sambamba na hasira za walimwengu. Mwezi uliopita ndio ulikuwa mwisho wa kusikia simu ya babako ikiita, ilhali alikuwa hapokei. Lakini tangu hapo tunapopiga
Unayempigia hapatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti.
haipatikani. Bila shaka amechoka na usumbufu wetu wa kumuomba misaada kila kukicha. Utakapokuwa na shida shuleni, niandikie barua, nitakopa nikuletee. Baba yako ni baba wa wengine huko kwenye jiji la Mzizima, hakumbuki kabisa kama ana mtoto aliyemwacha na kumtelekeza kijijini. Kama utasoma na kufanikiwa, nikumbuke bibi yako. Kama utasikia nimeshafariki, omba ruhusa uje unizike bibi yako, maana sina niliye naye kijijini, wote wananiita mchawi, ati kisa macho yangu ni mekundu. Wekundu huu unaosababishwa na kulia peke yangu kila ninapowaza kuhusu wewe maskini. Huna baba, huna mama, nikifamie atakulea nani? Mwenye busara hufikiri kwanza kabla ya kutenda, na mwerevu hupenda kusikiliza kuliko kuzungumza. Uhusiano wako mzuri na watu ndio utakao kuvisha viatu. Usipende majivuno, usiruhusu kinyongo moyoni mwa mtu kwa makosa ya makusudi. Omba radhi kila utakapokosea, maana samahani ni miongoni mwa tiba bora baina ya pande mbili zenye migogoro. Mjukuu wangu, kayafiche madhaifu yako, maana itakuwa ni silaha kubwa kwa adui mwenye dhima ya kukupoteza kwenye mstari sahihi kwa maisha yako ya sasa na ya baadaye. Sikufundishi ubahili, ila kuwa na matumizi mabaya ya pesa na kuiga kwa hao wenye maisha ya daraja la juu kutakufanya usitimize ndoto zako za kuwa mtu mashuhuri kama ulivyokuwa ukisema kila wakati.
Kule shambani. Kila la heri mjukuu wangu, heri yako wewe na wote watakaojifunza wosia huo kupitia matendo yako huko penye makazi mapya, ila naomba tu usipuuze haya.